Alivyotuachia usia Mufti wa Tanzania aliyeanza kuzungumza kabla ya mtu yoyote hadhirina alikuwa ni Mufti wa Tanzania. Ametuhusia mengi, lakini wasemaji ndio watakayekuja kupita mule Mufti aliposema. Hivi sasa tutamsimamisha mmoja wa walimu ambaye ni mwanafunzi mwenzetu katika firqa, katika halqa ya Sheikh Muharram Mziwanda, ambaye Allah akipenda jambo lake kama hili la kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam litakuwa tarehe 11 kule TMK Temeke. Kwa hiyo leo ametuletea mmoja wa vijana wake ili azungumze mbele ya mashehe kuonyesha zile harakati zake anazozifanya kwamba zilipofikia na zinaendelea. Kwa hiyo inshallah nikukaribishe ndugu yangu Ustaz Juma Ahmad wa kule visiwani Pemba, karibu uzungumze na hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi abqana ala qaidi alhayati bimashiatihi waja'alana mimman ijtama'a fi hadhihi alhadirati alsharifa. Thumma as-salatu was-salam ala rasulihi alladhi 'allama ummatahu bi ahadithihi alsharifa. Wa nas'aluka Allahumma an taghfira lana khatayana وتعيننا على ما به كلفتنا، كما نسألك أن تجعل عملنا هذا موصولا بوجهك الكريم. وبعد. Ndugu Waislamu, nimepewa amri na mashekhe zangu nisimame eti na mimi nimzungumze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Ndugu zangu, mtume huyu ambaye sisi leo wote tumemkusanyikia katika viwanja hivi vitukufu, ikiwa lengo kumswalia, kumsifu, kumfurahikia na kumsoma. Mtume huyu ametuelekeza mengi, ametufundisha mengi, lakini insha Allah biidhnillah usiku huu na kupitia dakika hizi chache tulizopewa tuichukue hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuone nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka tujifunze kupitia maneno yake haya matukufu. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, al-hikma dhalatul mu'min ainama wajadaha iltaqataha. Al-hikma, elimu, dhalatul mu'min ni kitu kilichompotea muumini. Elimu ni kitu kilichompotea Muislamu. Ainama wajadaha, popote Muislamu atakapoiona elimu hiyo, iltaqataha. Hii ni khabariyatul lafzi inshaiyatul maana. Iltaqataha bimaana falyaltaqithu, basi na aichukue elimu hiyo. Kwa maana amri hii imeletwa katika sura habari taakidan lahu, aichukue elimu hiyo asiache. Lakini ukiyatizama vizuri maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muujiza, na si maneno yake tu, mpaka herufi za maneno yake ni muujiza. Sasa Mtume anasema alhikma dhalatul mu'min, elimu ni kitu kilichompotea muumini. Hivi unaweza ukapotelewa na kitu ambacho hukuwa nacho? Ukisikia mtu kapotelewa na kitu, basi maana yake alikuwa nacho kabla, kisha ndo kikapotea.
Sasa nini maana ya dhalatul mu'min? Kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Waislamu, elimu hii ni ya kwenu na si ya wengine. Tafuteni elimu yenu iliyopotea. Bil asafi shadid, nani wa kuitafuta elimu hii iliyopotea? Muislamu yupi leo yuko tayari kuitafuta elimu yake? Waislamu hatutaki kusoma. Na Waislamu bila ya kuusoma Uislamu wao ni kuutupa na kuudharau Uislamu wao pasi na kujitambua. Maana kuna lughati lisan, lakini kuna lisanul hal. Mtu anaweza akatamka kwa kinywa chake kwamba mimi Uislamu siutaki, lakini mtu anaweza asitamke kwa kinywa chake, lakini maisha yake na mwenendo wake unatoa picha na ishara kwamba Uislamu hautaki. Wa ila, kwa nini hutaki kuusoma Uislamu wako? Ndugu zangu, kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pamoja na kuusoma Uislamu huu ambao yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuletea. Uislamu unataka usomwe Waislamu. Qur'ani hii inataka isomwe. Uwepo wa Qur'ani hii leo, ndugu zangu, kwanza hii ni dalili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda. Lakini uwepo wa Qur'ani hii ina maana kwa sababu Qur'ani ni kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inatuunganisha sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa uwepo wa Qur'ani pia ina maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu anaongea nasi. Sasa uwepo wa Qur'ani, Mungu anaongea nasi. Kisha wewe Muislamu usitake kusikiliza nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza ndani ya Qur'ani yake, kwa sababu kumsikiliza Mwenyezi Mungu ni kuielekea Qur'ani, ukaisoma Qur'ani, ukaiishi Qur'ani. Sasa Mungu anaongea na wewe Muislamu, ukafanya yako, ukaendelea na shughuli zako, usitake kuisoma Qur'ani kwa kumsikiliza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiki ni kiburi, kwa sababu kuna al-adab ma Allah, lazima uoneshe adabu na nidhamu mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika adabu ya Muislamu kwa Allah Subhana ni kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu. Maana leo kuna watu wanadhani kwamba Qur'ani hii ni kwa ajili ya maustadhi na mashehe, ya usiki. Qur'ani inamhusu kila anayemfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila Muislamu atambue na afahamu yakini kwamba ana wajibu wa kuisoma Qur'ani. Muislamu, bila ya kusoma Uislamu wako ni kuutupa na kuudharau Uislamu wako pasi na kujitambua. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakati Sheikh Ustaz Juma anazungumza, mimi nilikuwa namuombea dua ili asikosee. Najua ukizungumza kwa watu wakubwa huwezi kuwa na amani, kama vile mimi alivyonichongeleshea imamu wa msikiti huu leo niswalishe swala ya Isha mbele ya mufti, nilimwagika jasho inafika kilo 3, lakini ndiyo kawaida pale wakubwa wanapotaka useme kwa wakubwa, basi inabidi ujikaze. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Tutasomewa mlango wa 3 na Adam Sheikh. Karibu. Nuri wajiandae.